Kwa hapa Tanzania vijana 38 pekee ndio waliofanikiwa kupata mafunzo hayo miongoni mwa nchi tatu ambazo ni Tanzania, Uganda, Benin. Wilaya ya Kiteto mkoani Manyara imetajwa kuwa na changamoto nyingi ambazo mara kadhaa zimekuwa na madhara. Hivyo EATV saa moja tumezungumza na baadhi ya vijana waliojengea uwezo huo.
Mafunzo haya yametusaidia sisi kujua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kubadilisha fikra za watu kutoka katika yale mambo mabaya yaliyokuwa yanafanyika muda mrefu, ikiwemo masuala ya ukeketaji, ukatili wa kijinsia, vipigo, hata mambo ya kugombana hapa na pale.
Tunaenda kuieleza jamii kwamba tunafanya kitu moja, mbili, tatu, lakini madhara yake ni makubwa kuliko yale mazoea ambayo tumeyazoea kwamba ni tamaduni tunafanya kwa sababu ni sehemu ya jamii yetu.
Asilimia nyingi wa mama ni waoga, wanapigwa wananyamaza, lakini kupitia mimi nitajitahidi kuwaelimisha ni jinsi gani ya kufanya au kukemea kikamilifu ukatili wa kijinsia.
Tumepata faida ya kuwa nchi mojawapo katika nchi ya Afrika ambapo Tanzania tumekuwa ni nchi ya tatu kwa Afrika kuweza kupata nafasi ya kushiriki mafunzo haya ya kuwa na uwezo mzuri wa utambuzi wa fikra. Kwa hiyo tuwashukuru sana ECAN pia pamoja na wadau wote ambao wamehusika.
Tunakabiliwa na masuala mbalimbali hasa katika masuala ya maendeleo. Bado tupo nyuma kimaendeleo kule vijijini, lakini swala la maendeleo inatakiwa washirikishe wananchi waweze kushiriki wao wenyewe katika kuleta maendeleo yao. Lakini tatizo kubwa sana lipo katika mtazamo wa watu wengi. Wananchi wengi wanapowashirikisha swala la maendeleo na wanapotakiwa kushiriki kwa michango na kwa kujitolea kwa nguvu kazi, majibu yao ni kwamba serikali ipo, serikali ina pesa, sisi hatuna pesa, sisi hatuwezi kufanya, mbona serikali haifanyi?
Akimkaribisha mkuu wa wilaya ya Kiteto kufunga mafunzo haya siku 5, Rodrick Denya, kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, aliahidi kutumia nguvu kazi hiyo, huku mgeni rasmi Fadhil Alexander akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Kiteto hapa akiahidi kushirikiana na vijana hao kuikomboa Kiteto.
Taarifa za shirika la ECAN zipo kwenye fingertips, ni muda wowote utakapohitaji unapata. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ni shirika ambalo lipo hai, linafanya kazi ambazo zinaonekana, wanagusa jamii kweli, wale ambao wanahitajika kuguswa na shughuli ambazo shirika wanafanya.
Serikali ikifanya, nyinyi mkifanya kwa nia moja, then tunakuwa katika mstari ambao umenyoka wa kutoa huduma bila kuona kuna tatizo lolote. Kwa hiyo na wengine kama wapo huko waambie waje, sisi tupo, watukuta mahitaji yako mengi sana ya kijamii.
Mafunzo haya yanafanyika mjini Kibaya chini ya shirika la ECAN Tanzania, ambapo mkurugenzi wa shirika hilo Samuel Mafie hapa naye anaeleza.
Lengo kubwa hapa ni kwamba vijana hawa baada ya kupatiwa mafunzo haya, wao sasa watakuwa ni walimu au coaches wa kuwafikishia vijana wengine mafunzo haya maalum kabisa ya kubadilisha fikra, sio tu katika nchi ya Tanzania, lakini mafunzo ambayo yanategemewa kufikia nchi zote za Kiafrika.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.